Bana, hizi ni videos ambazo kidogo zimeshtua watu wengi sana, na unajua kuna kipindi ambacho Wema alipata mpenzi, ilikuwa ni mwaka 2019-20 pale, na kuna video moja walirekodi. Video ile kidogo ilikuwa ni kama haina maadhi, na watu wengi hawakupendezwa na tabia ya Wema kujirekodi video za faragha na kuziposti moja kwa moja kupitia Instagram, kwa sababu kuna siku wataweza kuposti video mbaya zaidi ya ile ambayo alipost kipindi kile. Lakini Wema kusikia na kuanzia 2020 afadhali kidogo alikuwa ametulia na vitu kama hivyo. Sasa unajua kuna issue moja ambayo imeongelewa sana hii hapa wiki kuhusiana na huyu jamaa ambaye alirekodi video za wanawake zaidi ya 400 wakiwa wanafanya tendo la ndoa na vitu kama hivyo. Sasa baadaye video hizo zikaja kuvuja, na hapo ndipo ambapo unagundua sasa madhara ya kujirekodi video za namna hiyo. Na leo hii kuna video ambayo Wema ameipost kupitia Instagram, na watu wengi wamemsihi sana kwamba Wema sasa hivi kwa umri wako sasa hivi, unajua Wema, kuna baadhi ya watu wanasema ana miaka 35, kuna wengine 32, lakini Wema ni mtu mzima sana. Kama 2016 alikuwa ni kama ana miaka 18 tayari. Sasa imagine sasa hivi atakuwa na umri gani? Sasa moja kwa moja watu wengi wanamsihi sana kwamba Wema, jitahidi sana vitu ambavyo unavifanya, jitahidi sana usiviposti mtandaoni, kwa sababu huku mtandaoni kuna siku tu mtaweza kuvujisha vitu kama hivi. Sasa imagine kwamba hivi ni vitu ambavyo wamejirekodi na wameviposti mtandaoni. Sasa imagine vitu ambavyo havijarekodiwa na bado havijapostiwa huku mtandaoni. Hivyo watu wengi wanamsihi sana Wema kwamba akiwa katika maeneo ya faragha, yeye pamoja na mpenzi wake, jitahidi sana a respect na asitoe kamera kurekodi vitendo mbalimbali ambavyo vinatokea, kwa sababu kuna siku video zinaweza kuvuja na heshima yake inaweza ipotee kabisa kutoka kwa Tanzania. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment kama unahisi kweli jambo hili jambo ambalo Wema anatakiwa kushauriwa. Hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.